Ni wa kwenu. Barabara hii isipokamilika kwa wakati, chukueni hatua. Nadhani mmenisikia.
Mheshimiwa Mchengerwa ataka kukamilika kwa ujenzi wa barabara jimbo la Ukonga kwa wakati. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais-TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amemtaka mkandarasi anayetekeleza mradi wa barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola na Kivule Majohe Junction, barabara za Kiwalani na Migombani kukamilika mradi huo kwa wakati bila kutoa visingizio vyovyote kwa kuwa tayari serikali imeshamlipa fedha zote. Mheshimiwa Mchengerwa ametoa kauli hiyo wakati akikagua mradi huo akiambatana na mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry Silaa.
Ndugu zangu, leo nimekuja hapa si kufanya siasa kukabidhi barabara hii kwa mkandarasi. Mkandarasi mmemwona, serikali imetekeleza wajibu wake kupata mkandarasi, na mradi huu ambao Mheshimiwa mbunge ameupigania kwa Mheshimiwa Rais unagharimu takribani bilioni 30. Bilioni 30 sio mradi mdogo. Kwa jimbo moja kupata fedha za miradi ya barabara bilioni 30 sio jambo dogo. Na mradi huu barabara zake mmeziona zimeanza kuchongwa. Barabara ni pana kweli kweli, si mmeziona? Mna wajibu wa kufuatilia. Sasa mwakilishi wa mkuu wa mkoa yuko hapa, mmemuona mkuu wa wilaya wa Ilala. Ninawakabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Meneja wa mkoa, nakukabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Wananchi wa Kivule, ninawakabidhi jukumu hili la kumsimamia mkandarasi. Mmenielewa maana yangu? Wajibu wa kila mwananchi unapokuja mradi kwenye eneo lako kuufuatilia huo mradi, utekelezaji wake. Kama mtaona kuna uchakachuaji, tupeni taarifa kupitia viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya. Kwa hiyo wananchi, mna wajibu kuhakikisha kwamba mnawasimamia pia wakandarasi. Mkiona barabara zinajengwa chini ya kiwango, mna wajibu wa kutuambia, msikae kimya. Viongozi wenu wa mikoa wapo, viongozi wenu wa wilaya wapo. Si nimeeleweka vizuri hapo? Mkiona uchakachuaji, tuambieni mara moja. Mradi huu Rais Samia alipofikiri kuuleta Ukonga, alikusudia wananchi hawa wajengewe barabara nzuri itakayodumu miaka 50, miaka 100. Si nimeeleweka vizuri hapo? Sasa wajibu ni wa kwenu. Barabara hii isipokamilika kwa wakati, chukueni hatua. Nadhani mmenisikia. Mkandarasi akishindwa kukabidhi barabara hii mwezi wa 4 mwakani, mkandarasi akishindwa kutekeleza awamu ya kwanza ya fedha mliyompa kwamba ifikapo mwezi wa 10 barabara hii ipitike vizuri mpaka unapoingia kule Banana, chukueni hatua. Akienda kinyume na mkataba, chukueni hatua bila kurudi nyuma. Nadhani nimeeleweka vizuri. Akiyumbisha mkataba, chukueni hatua. Kama sheria inasema tuvunje mkataba, tutavunja mkataba, ili mradi wananchi hawa wapate barabara nzuri aliyoikusudia Rais Samia. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Mheshimiwa Mchengerwa alivyotumwa na Rais, katika barabara zote nilizozitaja nichague barabara moja iwe kipaumbele tuanze kuijenga, nikachagua Banana Kitunda Kivule Msongola. Na Mheshimiwa Rais akasema kwa kuwa barabara hiyo inahudumia watu wengi na kuna hospitali ya wilaya, akasema ataongeza kipande cha kuanzia njia panda hospitali ya wilaya mpaka njia nne. Leo tumekuja hapa Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunakuomba leo jua lisikuchwe, salamu zetu zifike kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie watu wa Ukonga tunampenda sana. Kata hii ya Msongola ndio kata inaongoza kwa idadi ya watu kwenye jimbo la Ukonga. Tunaomba kumwahidi kwamba kura atazopata kwenye nafasi ya urais hapa Msongola kwenye jedwali lake la matokeo, tunamhakikishia itakuwa inaongoza kwa kura, kwa heshima kubwa aliyoifanya. Kwa barabara hii inayounganisha panakuwa karibu kuliko hata uende Pugu. Leo watu wa Msongola ilikuwa lazima wapite Banana, hawaingii kushoto ulipoingia wewe, wafike Magereza, Mombasa, Gongo la Mboto, Pugu, Buyuni, Chanika mpaka ufike Zingiziwa ndio utokee Msongola. Leo watakatiza hapa, barabara ya lami laini, taa za barabarani, njia za waenda kwa miguu. Jamani, pigeni picha mapema, mtapata tabu kuhadisia watoto na wajukuu shida tulizozipata. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana.